Uongozi wa Young Africans ukiwa chini ya Rais Engineer Hersi Said na afisa wa sheria ambaye anamzungumzia hapa si mwingine ni Simon Els, wakiwa katika mkataba mpya na TTCL Air Tanzania, shirika la ndege la Tanzania. Wameingia makubaliano ya miaka 2 ya kampuni ya ndege kuweza kuipeleka angani Young Africans, na ni makubaliano ambayo kwa namna moja ama nyingine yamefikiwa na shirika la ndege ambalo litahusika katika kusafirisha ama kuwapaisha wachezaji, lakini pia kupaisha timu ya Yanga katika nchi tofauti tofauti barani Afrika, lakini pia nje ya Afrika, basi ni TTCL. Na huu ni mkataba wa miaka 2 ambapo Engineer Hersi Said anasaini mkataba huo, lakini akiwa na msimamizi wa sheria hapo. Na moja kati ya vitu ambavyo of course vimekuwa ni vizuri, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni vya kuvutia ni namna ambavyo uongozi wa Young Africans unaingia makubaliano na makampuni mengi tofauti tofauti ili tu kuweza kuimarisha uchumi wa klabu hiyo. Tunafahamu ya kwamba Young Africans ni moja kati ya klabu ambazo of course zina uchumi ambao ni wa wastani, huwezi kulinganisha na uchumi wa Azam Football Club, lakini pia ni uchumi wa wastani ambao kwa namna moja ama nyingine wanatafuta namna gani pengine ya kuweza kuwa bora zaidi, namna nzuri ya kuweza kuifanya Young Africans kuwa timu ambayo kiuchumi itakuwa ni strong, yani nazungumzia economic stability inatafutwa na viongozi wa Young Africans. So far so good. Ni kiasi cha fedha pia ambacho pengine wakikipata kitakwenda kuwasaidia katika masuala yao ya usajili wa wachezaji katika dirisha kubwa la usajili, na moja kati ya target ambazo Young Africans wamekuwa nazo ni kuhakikisha anafanya vizuri katika michuano ya kimataifa hususan CAF Champions League, klabu bingwa barani Afrika, na imekuwa ni ndoto pengine ya viongozi wengi wa mpira nchini Tanzania. Nazungumzia Young Africans, lakini pia nazungumzia uongozi wa Simba Sports Club. Wanaota siku moja pengine wawe katika mazingira mazuri, wanaota siku moja wawe katika of course nyanja zile za kimataifa na ni target yao kubwa, na huyo ni of course namzungumzia meneja wa shirika la ndege la TTCL Tanzania.